Ya, karibu asubuhi hii njema kabisa, kipindi cha Morning Glory. Wewe ni baraka. Hivi umeamka salama kabisa. Hata unapata nafasi ya kunisikiliza live kabisa, yani hapa ni live kabisa. Wewe ni baraka sana. Niseme maneno ya baraka katika maisha yako leo na kuendelea, unapoamka familia yako ya baraka ya shangwe, imejaa amani, yenye upendo. Hivyo asubuhi hii jana tulikuwa pamoja, basi nitumie huu muda pia kusema baraka juu ya familia zote ulimwenguni kote, kwa sababu maneno ya uzima yamepangwa wakati huu yafike kwao, wayasikie kabisa. Hivyo mara fulani Bwana anasema wafu wanapoisikia sauti yake wanatoka makaburini mwao. Kwa ndivyo sasa watu wanapoyasikia maneno haya ya neema, maneno ya uzima, maneno ya kweli ya Kristo, wanatoka kwenye utumwa wao, wanakuwa huru kabisa, wanakuwa hai kabisa kwa haya maneno. Niseme baraka pia kwa ajili ya huduma ya Spiritword Ministry ikiongozwa na askofu wetu Daktari mzee wetu wa neema kipenzi, ambaye Mungu amempaka mafuta ya ajabu kulifungua kanisa kutoka kwenye dimbwi zito la ufahamu. Amekuwa baraka sana. Mzee wangu ni baraka sana, umekuwa baraka sana, na timu yako ni baraka sana. Watu wanaona uzima. Mimi ni mchungaji Samuel ambaye ni umenilea mpaka nimejifahamu, nimejipata. Na mwingine natamani anayenisikiliza afuatilie, afuatilie, sio bure. Yani wewe sio bure. Jana kwenye kipindi tulizungumza, leo Jumatano pia tunazungumza, kutokea hapo tunazungumza. Jana tukajifunza jinsi ambavyo tuko huru na kwamba uhuru ndo nguvu ya Mungu na ndo sifa kuu ya Mungu. Uhuru ndo sifa kuu ya Mungu, ndo uhuru ambao alituandika. Leo nataka tutembee kupitia humo humo, ila kwa namna hii ambavyo leo itatokea Roho anataka tuseme, kwa namna hii ambavyo nataka niseme mimi Roho. Kuna mara fulani Yesu alizungumza hichi kitu kimenisukuma nikiseme, kwa sababu kuna mtu pia limepitia hicho kauliza kwamba mchungaji, nifanye nini ili niwe mwema? Alivyoniuliza hichi, nilichomjibu nikamwambia wema ndio huu, uamini hivyo unavyoishi ndio wema. Yaani unavyoishi, unavyowaza, unavyofikiri, huo ndio wema, hamna wema mwingine. Asikudanganye mtu kwamba tafuta wema zaidi ya huo unaoishi. Yaani huo ndo wema kabisa, unavyofurahi na watu, unavyoenjoy, unavyofurahi hivyo, unavyompenda jirani yako, unavyompenda ndugu yako, unavyompenda mtu, unavyomwazia vizuri tu, huo ndio wema unaoishi huo. Hamna wema zaidi ya hapo. Mara fulani Bwana wetu Yesu alisema, piteni kwenye njia iliyo nyembamba, maana njia imesonga iendayo uzimani, na wanayoiona ni wachache. Alisema ya maneno kabisa, na akaendelea akasema, maana njia iendayo upotevuni ni pana na wanayoiona ni wengi. Nataka nizungumze hii njia ya kwenda uzimani ni ipi, kwa sababu njia ya kwenda mautini hiyo nadhani unaifahamu, naamini kabisa unaifahamu, ambao ni pana na wanaoipita ni wengi, wanajua wanaenda uzimani, kumbe inapeleka mautini, na ndo mautini kabisa. Ila yeye wakati anaingia anajua humu ndo uzimani, hii ndo njia ya uzimani, kumbe sio. Kumbe sio. Lakini ya kwenda uzimani, njia hiyo iko dhahiri, nayo iko dhahiri, ambayo ikajiita imesonga. Njia hiyo inaitwa Kristo. Njia hiyo inaitwa Kristo, ikajitambulisha akasema, mimi ndo hiyo njia, mimi ndo hiyo kweli, mimi ndo hiyo uzima.
Kwa hiyo njia kwenda uzimani ambayo imesonga na wanayoiona ni wachache ni Kristo. Kumbe Kristo alikuwa anajinena kwamba mimi nimesonga na wanayoniona ni wachache. Kwa njia ya haki inajinena imesonga. Kwa nini imesonga? Kwa sababu kanisa bado linafundishwa habari ya Torati ya Musa. Torati ya Musa ndio hiyo njia pana wanayoipita ni wengi. Hajalishi yuko kwenye dini, yuko nje ya dini, hajalishi anaitwa wa dini gani, anajua uzima ni mafundisho ya Torati ya Musa. Bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya ni njia pana. Bahati mbaya Kristo anainena njia pana, anajinena yeye ni mwembamba, amesonga. Maneno ya neema, maanake ufunuo wa kweli ya Mungu umekaa namna kufichika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuja kipuuzi. Yaani kwa nini alijiita amesonga? Sio kwamba amesonga kwa sababu kweli amesonga, hapana. Kristo hajasonga. Kristo sio mwembamba. Njia ya uzima sio kwamba ni nyembamba, hapana. Kwa nini? Yeye mwenyewe akaja akasema tena, akasema kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mmoja aliyeichukua punje ya haradali, afu akaenda aliyechukua mbegu ya haradali akaenda akaipanda kwenye shamba lake. Baadaye iliota ikawa mti, ilipomea ikaota ikawa mti, afu ndege wakawatua, nyuni wa angani wakatua juu yake. Shusha tu vitu, hata we mwenyewe unapanda juu yake. Manake punje ya haradali ni mbegu ndogo kuliko mbegu zote. Mbegu ya haradali hata mbegu ya mchicha ni kubwa. Sasa anasema ni mbegu ndogo kuliko mbegu zote, afu mtu akaitoa akaipanda kwenye shamba lake. Manake ni nini? Manake Kristo kwa mtu ambaye bado hajakaa kujifunza kweli, yani amesonga, ni mwembamba hivi, ni mwembamba. Sio kwamba ni mwembamba, sio mwembamba, ila ni mwembamba kwake kwa sababu akili yake imezoezwa mafundisho ya Torati, mafundisho ya Musa. Lakini akikubali kujifunza maneno ya Kristo, hiyo njia ni pana, ni kama mti nyuni wanatua juu yake. Maana ataanza kushangaa, mbona mti ni mpana, mbona mti mkubwa hivi na watu hawauoni? Kwa sababu kwake imefunuliwa. Ndivyo sasa. Kwa nini? Kwa sababu hawaamini kwamba kahaba kabisa ambaye anajiuza kabisa anaingia kwenye ufalme. Kahaba kabisa na ukahaba wake anaingia kwenye ufalme. Hivyo ndivyo ilivyo njia hii ambayo Kristo akasema mimi ni mwembamba, nimesonga. Kwa nini? Watu bado wanatarajia wafanye wao, yani wabidiike kwa maagizo ya Torati. Wakati hata Ibrahimu alishuhudiwa haki kwa imani, kama vile maandiko yanavyosema kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Na hata akaendelea akasema kwamba hata Daudi aliunena uheri wake mtu ambaye Mungu anamhesabia haki pasipo matendo. Kwa hiyo njia ni njia ya kuhesabiwa haki bure. Ni njia ya kuhesabiwa haki bure kwa imani, sio kwa sababu unafanya mazuri, sio kwa sababu umefanya mabaya. Unahesabiwa haki bure kwa sababu tu umeamini kwamba wewe umekombolewa. Wewe ulikombolewa miaka 2000 iliyopita. Maanake umeamini kwamba kwa jina, maanake kwa kazi ya Kristo wewe umekombolewa. Kwa kazi ya msalaba wewe umekombolewa. Sio kwa sababu ya wewe umefanya. Hii njia wengi hawataki kuiona kwa sababu wamekataa upuuzi wa Mungu. Upuuzi wa Mungu kama anavyoshuhudia anasema, ujumbe wa msalaba kwa wanaopotea ni neno la kipuuzi, ni jambo la kipuuzi. Lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tunaokolewa kumbe na upuuzi kwa namna ya hekima ya dunia. Kwa sababu kama kwa mtu ambaye yuko kwenye mkumbo wa kupotea, yuko kwenye mkumbo gani wa kupotea? Kwenye ile njia pana. Kwenye ile njia pana hakubali ujumbe wa msalaba kwamba ndio umeokoa. Yeye anataka aende kwa njia yake mwenyewe. Anataka nikisema njia yake mwenyewe isikusumbue, maana kwa matendo yake mwenyewe. Anataka kuokolewa kwa matendo yake mwenyewe. Ukimwambia kwamba Kristo kwa njia ya msalaba alikukomboa 100%, kwa huyo mtu habari hizo ni upuuzi. Habari hizo ni upuuzi. Anajua lazima afunge, lazima aombe, lazima kila asubuhi akiamka awe na kusema habari ya mnaita kutubu nini?
Natamani nilisahau hilo neno, ila tu inabidi nikumbuke kwa sababu yako. Ayafanye hayo, basi hapo ndo anafikiri ataona uzima. Hapana, haiko hivyo. Haiko hivyo. Maandiko hayo hayo yanakushuhudia wazi kwamba kwa mfano Galatia 2:16 anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria bali kwa imani ya Kristo Yesu. Zingatia anachokisema, anasema Galatia 2:16, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi, mwanadamu hahesabiwi kitu kinaitwa haki. Manake mwanadamu hawezi haingii kwenye njia, manake haingii uzimani kwa matendo ya sheria. Kwa sababu haki ndio kule kuingia uzimani, haki ndio ile njia, haki ndio ile njia. Sasa manake njia nini? Manake ndio njia ya uzima, manake ndio uzima. Sasa mtu hahesabiwi uzima kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Akasema hata Paulo akijumlisha kundi zima akisema sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani. Nataka uzingatie maneno. Sisi tumemwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani. Maana kwa matendo ya sheria, maana kwa maagizo yaliyo katika amri 10, hakuna mwenye mwili anayeweza kuhesabiwa haki. Kwa hiyo tunahesabiwa haki bure kwa imani. Kwa ukijua tu kwamba umehesabiwa haki bure, huu tayari ni mti. Unasema mbona watu hawakubali kama ni bure? Maana huu ni mti ambao nyuni wanatua juu yake. Utaanza kuwashangaa kwa nini watu hawaingii kwenye huu mti? Mbona watu hawapandi juu ya huu mti? Mbona watu hawaoni huu mti? Kwako ni mti kabisa, na nyuni wanatua juu yake, na ndege wanatua juu yake, kila aina ya ndege wanatua juu yake. Hata mtu anapanda kabisa mti kabisa na matawi. Ila wakati bado hujaamini kwamba hatuhesabiwi haki bure, bado unaamini unahesabiwa haki kwa sheria, wewe kwako huu ufahamu ulikuwa ni punje ya haradali, ulikuwa ni mbegu ndogo, ulikuwa ni mbegu ndogo. Maanake Kristo alikuwa bado mwembamba kwako, alikuwa mwembamba. Kwa nini alikuwa mwembamba? Kwa sababu ya akili ambayo ilikuwa imekaa ndani ya fahamu wako. Lakini kumbe kwa kutambua hivi kwamba umehesabiwa haki bure kwa imani katika Kristo, maanake kwa ujumbe wa msalaba umehesabiwa haki kabisa, na wewe ni haki ya Mungu. Kuhesabiwa haki maanake ni kufanyika haki, kwa sababu umeamini kwamba kupitia Yesu Kristo wewe umeokolewa. Kupitia Yesu Kristo wewe ni haki. Kupitia Yesu Kristo wewe ni mtu mpya. Kupitia Yesu Kristo ya kale yote yamepita. Kupitia, sio kupitia matendo yako, no. Despite utaona nini kinaendelea kwenye mwili, haijalishi utaona nini, wewe ukakaa kwenye hii imani kwamba mimi nimekombolewa, mimi nimehesabiwa haki bure, sio kwa matendo yangu. Mimi nimehesabiwa haki bure kwa imani. Mimi nimehesabiwa haki bure kwa njia ya Yesu Kristo, ambayo hiyo haitokani na nafsi ya mwili. Yaani maana haitokani na uhai wa mwili. Nikisema uhai wa mwili maana yake ushujaa wa mwili, bali inatokana na ushujaa wa Kristo. Kristo ambaye ameutenda na akasema imekwisha. Hiyo haki ni unexpired, ni haki ya milele, ni haki ya milele, ni haki ambayo haina ukomo. Lakini pale ambapo tulienenda kwa haki ya sheria ilikuwa ni ina expire date. Kila muda una update. Ukiamka unajaribu kuikumbusha, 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 jioni unaikumbusha. Hiyo ilikuwa ni haki yenye kuexpire. Lakini watoto wa Mungu tunayo haki inayodumu milele. Tunayo haki inayodumu milele. Tuko kwenye njia ya uzima, tuko kwenye njia, tuko kwenye uzima, tuko kwenye kweli. Kweli hiyo imefunuliwa kwetu. Ndio maana alituambia kwamba nimekuja ili niwafumbue macho, nimekuja ili niwafumbue macho. Ninapowafumbua macho na watoa kwenye nguvu za shetani, na watoa kwenye nguvu za shetani. Nguvu za shetani maanake mafundisho ya ugiza, mafundisho ya kufunikwa, kutokufahamu njia ya uzima, kutokuifahamu, maanake kutokumfahamu Kristo. Tulikaa hivyo, lakini yeye alipofunuliwa ndani yetu akatufundisha, akatuambia hapana, njia ndio mimi, njia Ndo uzima, njia ndo huu uhuru ambao umenenwa kwako, ambao naushuhudia kwako. Kwa wewe tangu saa hiyo uishi humo. Usikubali mtu akudanganye, wala wewe mwenyewe usikubali kudanganyika na kitu ambacho kutakiona kinatokea kwenye maisha yako. Hicho nacho kinachotokea kwenye maisha yako, hata kama unaishi maisha gani, hajalishi unaishije, hajalishi unaona labda kuna matendo gani yanaendelea katika maisha ya kawaida, hayo hayakupunguzii wala hakuongezei chochote katika ulisi uliopewa, kwa sababu ulisi huo uliopewa hautokani na hayo, hautokani na kwamba uliyaacha hayo. Ulisi huu wa uzima wa milele ulioupata hautokani na kwamba uliacha uzinzi, haitokani na kwamba uliacha wizi, haitokani na kwamba uliacha uongo, haitokani na kwamba uliacha kutamani. Katikati ya kutamani, katikati ya wizi, katikati ya uongo, katikati ya utamanifu, katikati ya mambo yote hayo ukaja ule ulisi, ulifunuliwa ule ulisi, sio kwa sababu ya wewe. Naweza nikanukuu Timoteo, barua ya pili ya Paulo kwa Timoteo, sura ile ya kwanza mstari wa 9. Nukuu tu kwa ajili ya mwanafunzi mmoja hapo. Timoteo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Apostle Paul aliandika hivi, anasema, nitasoma hii Biblia ya Kiingereza, anasema, who saved us and called us to a holy calling, not because of our works, but because of his own purpose and grace, which he gave us in Christ Jesus before the ages began. Kwa tafsiri anasema ambaye alituita kwa mwito mtakatifu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu. Kwa tafsiri ya Kiswahili, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Timotheo wa pili, second letter of Paul to Timothy, chapter 1 verse number 9. Anasema ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi. Kwa maana wakati tunafunuliwa njia ya haki, maana wakati anafunuliwa Kristo ndani yetu, alifunuliwa sio kwa sababu ya matendo yetu sisi. Kwa wakati anatuokoa, kutuokoa maana kututoa kwenye njia ya kupotea. Kama anavyoshuhudia anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi. Kwa wakati anatutoa kwenye njia ya kupotea, anatuingiza kwenye uzima. Wakati anatuokoa, anasema alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi. Maanake huu wokovu tulioupokea, maanake huu utakatifu na wokovu tulionao hautokani na matendo yetu. Maanake katikati ya wizi, uongo, utamanifu, uaji, mambo yoyote yale yanayoendana na hayo, katikati ya hayo yeye alijifunua kwetu akatuokoa. Kwa maana wakati kama alidhihirisha hayo katikati ya hayo, sio kwa sababu tuliacha hayo, manake wokovu huu hautolewi na hayo wala hauongezwi na hayo. Wala sio kwamba haimaanishi kwamba siku haujasema uongo wokovu umeongezeka au umepungua. Wakati umesema uongo wokovu, hapana, wokovu uko hivyo. Na tena wakati unaona mambo ya kishenzi kabisa yanaendelea, ndio wokovu unafundishwa ndani. Yaani ndio utashangaa unalishwa, unasema okay. Katikati anasema msikilize mtu wepo ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, sio kwa kadiri ya matendo yako wewe. Maanake sio kwa kadiri ya matendo ya mwili, bali kwa kadiri ya makusudi yake na neema yake. Maanake tumeokolewa kwa makusudi yake. Kama ni kwa makusudi yake, maanake ni katikati ya mambo ya kwa namna ya kidunia ni ujinga, katikati ya hayo mambo ya ujinga yanafanyika, afu yeye ametuokoa. Na tukiendelea kusikia ujumbe, halo, utashangaa. Utashangaa.
Utashangaa kabisa vile ambavyo unaona tu, unaona alo, unaona kusema alo, holiness, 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 utakatifu, utakatifu, utakatifu. Maana utakatifu sio yani unaona uzuri, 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 yani uhuru, uhuru. Utashangaa uhuru kweli unatimia, uhuru kweli unatimia. Kwa nini? Kwa sababu kwako uzima umefunuliwa, njia ya kweli imefunuliwa kwako. Tena ile mbegu sio punje tena, sio punje tena, imekuwa mti. Sio punje tena, sio punje tena, imekuwa ni mti. Na acha ndege watue juu yake. Na utaanza kuwashangaa, ina maana kwa nini watu hawaelewi? Hawaelewi hii gospel, hawaelewi haya maneno, hawaelewi jinsi tulivyo, hawaelewi. Kwa nini? Kwa sababu wewe kwako hautainena kwamba njia nyembamba tena. Hautasema hicho tena. Utasema njia ni pana sana. Njia ni pana sana. Na tena njia haijasonga. Kwa nini? Imesonga kwa yule ambaye bado ana ufahamu wa torati torati. Ana ufahamu wa torati torati. Kwako njia itakuwa pana. Kwa nini pana? Kwa sababu utajua jinsi ulivyo uzimani. Yaani utashangaa, mbona uzima umtele? Ila haya yote yatokana na makusudi ya Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe aliamua atumie gari ambalo likipita mtaani linapita liko kipuuzi. Yaani Mungu anaendesha gari, afu gari analoliendesha ukiliangalia uko kwenye mtazamo wa torati ya Musa, linapita mtaani kipuuzi. Yaani limekaa kama vile kichakavu. Yaani kama vile ili gari hili sio la mbinguni hili. Anasema kwamba kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu amependa kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wale neno linalofundishwa. Kwa maana yake Mungu anapita mtaani na gari la upuuzi na anasema ingia, ingia. Yaani kama hajakwala mndani, hajakwala mndani kama Kristo anavyosema mtu asipofundishwa na Baba hawezi kuja kwangu. Kama hajakwala mndani unalikataa, unasema hapana, gari la mbinguni haliko hivi, gari la mbinguni haliko hivi, gari la mbinguni nasikia linasema hivi, linasema hivi, nasikia linasema hivi, nilishasikia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ulisikia kwa Musa ukalikataa gari, ukalisubiri lile gari ulilofundishwa kwalo likapita. Acha uzinzi, acha wizi, ukaingia kwenye ile gari ukashangaa mbinguni gani humu? Kwa sababu utakuta watu mle wote wako busy. Umetimiza ngapi? Yaani ilikuwa ni mahojiano ya kijinga tu hayo. Vipi, umevunja ngapi? Umetimiza ngapi? Hapana. Kanisa la Mungu, wake up. Acha kulala usingizi mzito namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mahala fulani anashuhudia mtu mmoja anasema kwamba kuna watu wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini sio katika maarifa. Na anasema nawaombea waokolewe. Nina dua na maombi kwa Mungu, dua hii namuomba Mungu awaokoe. Kwa nini awaokoe? Kwa sababu nawashuhudia wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Si katika maarifa. Maanake Paul anachoamsha nini? Anachoamsha kanisa liache juhudi lije kutafuta maarifa. Warumi 10 kuanzia 1 analiambia kanisa liache juhudi, ndio mnakesha sana, ndio mnaomba sana, ndio mnafanya mambo yenu sana, lakini hamjaokolewa. Kwa nini hamjaokolewa? Hamjafahamu kwamba hampo kwenye juhudi zenu. Mstari wa 3 anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Nazungumzia njia ya uzima, maana njia ya haki. Anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu wanataka kuthibitisha haki yao wenyewe. Hawaijui haki ya Mungu, wanataka kuthibitisha haki yao wenyewe. Kwa kusema hivi, Apostle anamaanisha kuna haki mbili. Ila anaposema haki mbili maana yake kuna njia mbili. Kuna haki ya mtu mwenyewe anaitafuta yeye kwa kukesha, kufunga, kufanya mambo yake, ila kuna haki ya Mungu inayotoka kwa Mungu. Maana kuna njia mbili. Kuna njia itokayo kwa mtu mwanadamu mwenyewe kabisa, na kuna njia inatoka kwa Mungu. Hii njia inayotoka kwa mtu ni njia kwa matendo yake mwenyewe. Sasa mstari wa 3 anasema wakiwa hawaijui haki ya Mungu wanataka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Maanake hawakukubali kuingia kwenye gari la Mungu, walikubali kuingia kwenye gari lao wenyewe. Maanake hawakubali kuingia kwenye njia, hawakubali kuingia kwenye uzima, wakakubali kutafuta uzima wao wenyewe. Uzima upi? Kwa kufanya mambo yanayoyajua wao, na wanaleta taarifa kwa Mungu kwamba mimi nimejitahidi. Kuna mtu mmoja mimi nilimsikia kabisa na anaongea, ila nashukuru Kristo kwa sababu alimuokoa. Alikuwa anasema, alikuwa anawaambia watu ni mchungaji, alikuwa mchungaji kwenye mataputapu, kwenye matapishi. Naita matapishi, sio mimi tunayoita. Baba ameita, sio mwana tu anaita, na baba aliita. Na mtumishi mmoja ambaye madam alikuwa kwenye Torati, ila aliyatamka haya maneno. Isaya anasema meza zote zimejaa matapishi na uchafu. Kwa ni mtumishi alikuwa kwenye matapishi na uchafu, alikuwa anafundisha mambo ya amri. Akasema, aliliambia kanisa kwamba utamwambia nini Mungu? Haujawahi kukesha hata siku moja, haujawahi kuomba. Angalia mimi magoti, nikikuonyesha magoti yamechubuka kwa kufunga na kuomba. Alo. Nilibidi nimchukue. Niende nikamwambia, nikamweleza habari ya kweli yote ya Kristo, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Alo, sasa hivi yuko darasani anajifunza. Naye ni baraka sana. Naye ni baraka sana. Kwa hiyo alikuwa kwenye haki yake mwenyewe. Alikuwa kwenye haki yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanzo alikuwa hajaingia kwenye haki itokayo kwa Mungu. Kwa kanisa kinachotakiwa liache kuishi kwenye haki yake. Maana uache kutegemea matendo ya mwili, acha kutegemea juhudi zako. Kuna haki Mungu alikuandalia, kuna njia Mungu alikuwekea, ila unaikataa. Ndio maana kwa hakika neno imesonga. Kwa sio kwamba imesonga kwa sababu imesonga, imesonga kwa sababu unaikataa. Sio kwamba ni nyembamba, hapana, sio nyembamba. Sio kwamba watu wengine wanafikiria labda yani ni kupita kwa shida, kwa lazima tupite kwenye shida maana njia imesonga. Kwa mateso ni kawaida yetu kwa maana njia imesonga. Lazima tukeshe kwa sababu njia imesonga. Hakuwa na maana hiyo. Imesonga kwa sababu mnaikataa kuiona, maana anasema waionayo ni wachache kuiona. Sio kwa habari ya kufanya, kuiona. Ndio maana narudia tena Warumi 10:1-4. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Ni kwa ajili yao, sio kwa ajili ya wale anaoandika, ni kwa ajili ya kundi fulani, nafsi ya tatu, kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa nini? Anasema hao ambao anaombea waokolewe, anasema kwa maana hao nawashuhudia wana juhudi mno kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Maana nini? Wangegundua, wangetafuta maarifa ya Mungu. Maana wangetafuta ufahamu wa Mungu, wangetafuta ufahamu wote wa Roho, wangetafuta siri ya Mungu, yaani Kristo, wangetafuta kuijua. Hiyo ndiyo haki ya Mungu. Maana kumvaa Kristo, kuvaa Kristo ni haki ya Mungu, haki tokayo kwa Mungu. Kuvaa Kristo ni kuvaa kazi ya msalaba. Ndio maana akasema sio wote wanaosema Bwana Bwana. Kwa nini? Issue sio kumwamini Yesu, bali issue ni kumwamini alichokifanya Yesu. Maana kanisa inatakiwa liache kabisa, liache kabisa kuamini kwamba limeokolewa kwa sababu limeokoka kwa sababu linafanya mambo fulani. Hapana. Kanisa linatakiwa lijue kabisa mambo haya dhahiri kwamba lenyewe limeokolewa kwa kazi ya Mungu, limeokolewa kwa kazi ya Mungu. Liache kujithibitisha kwenye njia yake yenyewe. Maana liache kuthibitisha haki kwa mwili. Acha, acha, relax. Anafanya naona hivi mtumishi, we, don't worry. Don't worry, kwa sababu ukiamini kazi ya Mungu wewe umenyakuliwa. Wewe umenyakuliwa. Yaani umenyakuliwa. Yaani wewe umenyakuliwa. Na umeketishwa kwenye ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Umeketi mbinguni kabisa. Kama umenyakuliwa, umeketi mbinguni, kwa acha kuwaza mambo ya mwili. Don't care. Yaani relax tu, relax tu, relax tu. Maisha ya kawaida afanya. Lakini kwa habari za mbinguni, naongea habari ya mbinguni, naongea habari ya mbinguni. Naongea habari ya ufalme.
Kwa habari ya ufalme wa mbinguni usijihukumu chochote. Well, live, ishi tu, live, live. Live in person, live, live, live. Alafu wakati unajua wewe ni haki, wakati unajua wewe ni Kristo. Kwa nini? Kwa sababu umemvaa kabisa, umevaa haki yenyewe, umeivaa haki yenyewe inaitwa Kristo, ndo wewe. Umeivaa hiyo haki inaitwa Kristo. Lakini kanisa kwa sababu masikio yanakuwa ni mazito. Kanisa kwa sababu masikio yanakuwa ni mazito, linakuwa zito sana kuyafahamu. Lakini nashukuru Mungu, namshukuru Baba kwa sababu muda huu aliazimu kwa mapenzi yake aandae huduma ya Spiritword Ministry. Aliandaa tangu miaka maelfu iliyopita, akaandaa utumishi wake wanaye kabisa watakaoyasema maneno kwa ujasiri ili kulisaidia kanisa lake katika dimbwi. Yamesemwa. Usishangae, mimi mwenyewe nilikuwa huko, ijapo sikupigika kama wanavyopigika wenzangu, sikupigika hivyo na sikuwa na kiburi. Nilipomsikia Bwana wangu ndani akizungumza kupitia wanaye, nikamsikia ndani yangu anazungumza kupitia wanaye, nilishangilia mpaka nilisema haya maneno. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilisema haya maneno, Baba nakushukuru na uchanga wangu, kwa sababu nimeyapokea nilikuwa mdogo sana. Nikasema na uchanga wangu wa miaka, kuna wazee wana miaka mingi mpaka leo hii siri hii mystery kwao bado imefichwa, madam wamekaa kwenye dini miaka, ila mimi na umri wangu wa damu na nyama umenifunulia Baba, mapenzi yako ni ajabu. Nilishangaa, roho yangu inakuwa nyepesi, nikaanza nikaa naona vitu hivyo. Na namna nitasema kwa kadri ambayo nitapata neema hiyo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nilifree my heart, nilifree, yani weka I freed my heart, niliweka moyo wangu huru, nikauambia enjoy the rest. Furahia pumziko, furahia pumziko. Na wakati nasikia maneno, namsikia Kristo ndani yangu. Halo, kuna mambo yalikuwa hayaendi sawa muda huo, mambo kabisa yalikuwa hayaendi sawa. Nilikaa, sikumshirikisha mtu wala sikumshirikisha na baba yangu mzee wa neema. Hichi kitu nilisema mimi, nikakaa nikakitazama kile kitu ambacho kilikuwa kinanikera kiendi sawa, nikasema kwa sababu hiyo, kama umenipenda ukanijulisha siri hii, kwa sababu hiyo hata kile kitu kimekoma. Nakwambia kiliisha kabisa, kiliisha kabisa. Na ndio maana nina furaha ya ajabu, nina furaha mno, kwa sababu alivyoniandika kwamba mimi ni kisima cha wokovu na watu watateka maji kwa furaha, kama alivyonena katika nabii, anasema basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Visima hivyo ni wewe, ni mimi ambaye nimefunuliwa, Baba amenifunua jinsi nilivyo. Halo, nilisema halo, tangu sasa na hata milele. Na enjoy the rest. Na enjoy the rest. Nafurahia pumziko. Nafurahia pumziko kwa sababu ameniandika kuwa mtu makini sana. Kama ni amenipa jicho la kuona hii njia, kwa sababu anaiona ni mtu makini, mtu makini. Na wewe namuomba Baba akujalie umakini, umakini, yani akujalie roho fulani inaitwa roho makini, Spirit of excellence, roho makini, roho makini, yani roho bora. Hiyo roho ikuwezeshe kuiona njia ambayo kwayo watu wengi wanaisema ni nyembamba. Sio nyembamba.
Haionekani kwao. Kwa nini? Kwa sababu wanakataa maarifa ya Mungu, wanataka kuthibitisha juhudi zao wenyewe, wakiwa wanafahamu zaidi kwamba Kristo ni mwisho wa sheria. Kwa sababu ukiamini kwamba Kristo ni mwisho wa sheria, wewe umeokolewa. Umeokolewa na Mungu. Ila kama hujaamini kwamba Kristo hakuwa mwisho wa sheria, maana yake umekataa haki ya Mungu. Amini kabisa Kristo ni mwisho wa Torati, mwisho wa haki tokanayo na wewe. Kristo ndo mwanzo wa haki tokayo kwa Mungu. Kama mara fulani kwenye Wafilipi anasema mstari wa 7 wa 8 anasema alihesabu mambo yote kuwa mavi, na 9, ili upate uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana. Anasema akahesabu mambo yote kuwa hasara, ili asionekane mbele za Mungu ana haki yake ipatikanayo kwa juhudi zake, bali ile haki ipatikanayo kwa imani, haki ile itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani. Maanake hii haki imetoka kwa Mungu. Kwa ndio maana akasema kwamba wanathibitisha haki yao wenyewe, hawajajitia chini ya haki ya Mungu. Iko haki ya Mungu alikuandalia. Haki ya Mungu hii aliandaa kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, kabla ya kabila 12 za Israeli kuwekwa. Haki hii ni inaitwa Kristo, ni kuivaa. Yaani haki hii inaitwa Kristo, uivae. Hii haki imetoka kwa Mungu, imetoka kwa Baba kabisa. Imetoka, nikisema imetoka kwa Baba maana yake imetoka kwenye moyo wa Baba, ilikuwepo kwenye moyo wa Baba, ilikuwepo kabisa kwenye moyo wa Baba, ila nyakati zilipofika akaifunua. Haki hii inaitwa Kristo. Kwa tangu sasa mtu yote atakayevaa Kristo, maana yake atakayefanyika Kristo, maana yake atakayevaa Kristo tangu sasa, atakayevaa Kristo huyo ni haki ya Mungu, ni haki kabisa ya Mungu, na hakuna atakayemshtaki tena, na hakuna atakayemhukumia tena, kwa sababu yeye mwenyewe ndo haki ya Mungu. Yeye mwenyewe ndo haki ya Mungu. Yaani yeye mwenyewe ni haki ya Mungu. Kwa kanisa usichelewe kiasi hicho, mshtue na jirani, mwambie ndugu zangu, muda umefika. Muda umefika. Tuamke. Tuache mambo ya kuwaza hivyo kitoto sana. Tuache mambo ya kufikiri hivyo kitoto sana. Wala usiwaze kwa habari ya nini, hapana. Yaani baba alivyokuzaa kama ulivyozaliwa tu na baba yako wa kawaida huyo. Yaani baba mbinguni alivyokuzaa ni kama alivyokuzaa baba yako tu wa kawaida. Simaanishi mwili, hapana. Yaani alivyokuzaa katika roho, alivyokuzaa katika roho kama ulivyozaliwa na baba yako wa kawaida. Kwa nini? Ukitaka kujua unazaliwaje katika baba, mtu amezaliwaje katika baba, jifikirie ulizaliwaje na baba yako. Kama huna majibu ya namna ulivyozaliwa na baba yako, ndivyo ulivyozaliwa na baba katika roho. Ndivyo ulivyozaliwa na baba katika roho. Na tangu hapo wewe ni mwana kamili kabisa. Wewe ni roho kabisa itwayo Kristo. Wewe ni roho kabisa, roho kabisa itwayo Kristo. Wewe ni hiyo roho kabisa ya wana. Wewe ndio wewe kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umefumbuliwa macho, umefahamu njia ambayo ni pana sana. Ni pana sana. Ila watu wanataka kuilazimisha iwe nyembamba. Walitaka kuilazimisha, sio sasa, walitaka kuilazimisha iwe nyembamba nyakati za Kristo, mpaka wakamlazimisha Masihi, wakamlazimisha Bwana, kaka yetu aseme hayo maneno kwamba njia ni nyembamba. Haimaanishi ni nyembamba. Haimaanishi nyembamba. Njia ni pana kabisa. Ni njia ni pana kabisa. Ni pana kwa sababu kila mtu anaiona. Ila wakati anaiona macho yake yakiwa bado hayana nuru, yanaikataa. Yanasema hapana, mimi niko kwenye juhudi. Niko kwenye juhudi. Hapana, njia ni pana na ni pana kabisa. Kwa sababu alifananisha na ile punje ya haradali, ni mti na ndege wanatua juu yake na wanakaa kabisa. Na hata sasa ninavyozungumza, wewe umeiona. Umeiona na umo humo kwenye uzima. Umo humo kwa sababu ile njia ndo uzima, ile njia ndo kweli. Maana wewe ndo umo humo kwenye uzima, wewe umo humo kwenye kweli, na wewe ndiyo hiyo sasa kweli, kwa sababu kweli ni roho. Umo humo kwenye hiyo kweli, kwa sababu wewe na hiyo kweli ni kitu kimoja.
Kwa sababu tangu ulipoamini kwamba umeokolewa bure, umehesabiwa haki bure kwa imani tokayo katika Kristo Yesu. Kwenye bure usiongeze chochote, iwe bure kweli. Mimi nimepitia kuchunga sana. Nimechunga sana mifugo. Nakumbuka siku moja tulikuwa wengi sana, tulikamatwa. Tulitozwa kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu ya mashamba yalikuwa ni watu tofauti tofauti. Lakini ili ni present vizuri ieleweke kwako, nichukulie tulikuwa wanne. Mimi nilikuwa nachunga, mwenzangu alikuwa anachunga, na mwingine alikuwa anachunga, mwingine tena alikuwa anachunga, mwingine tena alikuwa anachunga, kama wanne. Tulilipa tofauti tofauti. Kuna mtu alilipa 50,000. Kuna mwingine alilipa kofi, chapo kofi. Kuna mwingine alilazwa kwenye siafu. Alilazwa tu kwenye siafu. Ambiwa lala hapo kama adhabu. Mwingine aliambiwa usijali, nimekusamehe kabisa. Nimekusamehe kabisa, nenda. Nimekusamehe kabisa, nenda. Hao wote tulipokelewa kwa tofauti tofauti. Lakini katika hao wanne unaweza kujiuliza nani aliyesamehewa? Mwenye 50,000 hakusamehewa? Ndio. Kila mmoja na kile hicho. Mwenye siafu alisamehewa? Hapana. Alilipa. Alilipa. Huyu wa kofi alisamehewa? Hapana. Alilipa. Hata angetokea mmoja angelipa shilingi 50, alilipa. Hata senti moja alilipa. Na akiondoka pale aweze akasema nilisamehewa, atasema nililipa. Lakini aliyesamehewa ni huyu ambaye aliambiwa udaiwi chochote. Udaiwi chochote. Na akaambiwa ingia kwenye ile, nenda kwenye ile hazina, kwenye ile hifadhi, kwenye ile eneo, kwenye ile nenda kachunge mle. Nenda kachunge mle. Kalishe mifugo vizuri. Maanake huyu alipata msamaha. Ndio maana ya msamaha. Msamaha maanake hautakiwi kulipa chochote. Na msamaha unatokea wakati ambao unajiona wewe, yani ulitokea wakati ambao ulimwengu ulihukumiwa sana. Na sasa hivi kwa sababu umehukumiwa sana na mtu vinajiita vitumishi vya Kristo, madam sio vyenyewe ni vitumishi vya Mungu ila sio vya Kristo, kwa sababu Mungu hana injili peke yake, ana habari mbaya pia. Vitumishi sio vitumishi vya injili, sio vitumishi vya habari njema, vimekushuhudia ukaamini. Lakini mimi nakuletea habari hii njema asubuhi ya leo, asubuhi morning glory. Wewe umehesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, ambayo hiyo haitokani na juhudi zako. Acha leo, tangu sasa, acha juhudi, amini tangu sasa kwamba Yesu Kristo alipodhihirishwa msalabani alikukomboa. Hakukukomboa tu, akakuandika kuwa mfalme na akakuandika kuwa Kristo kama yeye alivyo, kama yeye alivyo, akakudhihirishia utukufu kama yeye alivyo, alivyo kabisa. Na wewe ni akakuandika kuwa mwana kamili kama yeye alivyo, na akakupa huo uwezo wa kufanyika mwana kabisa, na uwezo wa kudhihirika wewe ni mwana. Uwezo huo ni kutokushtakiwa. Uwezo huo ni kile cheo kitwacho Kristo, na akakupa utukufu wote wa uwana. Tangu hapa sasa mtu tena asikusumbue na asikutanganye kwa maneno yake ya ushawishi, akitaka kukurudishia kongwa. Kongwa maanake amri 10. Asikudanganye, asikudanganye kabisa, asikudanganye kabisa, kwa sababu umeshaijua kweli. Umeshaijua kweli. Na mwambie hata yeye, usiogope, mwambie Bwana, mambo haya Baba aliyoyatenda yanakuwa ni ajabu sana kusimuliwa kwenye masikio ya watu. Yanakuwa ni ajabu sana kusimuliwa kwenye masikio ya watu, kwa sababu ni haki bure. Sasa wao kwa sababu wamezoea kupigishana gwaride, wakiambiwa uhuru wanaona mbona inakuwa hivi? Wana Mungu ambaye ni Mungu, sio Mungu pendo. Wana Mungu hasira aitwa Ibilisi, ambaye huyo Mungu naweza nikamwita Ibilisi kwa sababu ndo kazi yake. Ila huyo Mungu Paulo alimfunua akamsema ndo Torati. Kuanzia leo amini hivyo, Ishi hivyo. Asubuhi ni njema kwako, asubuhi ya baraka kabisa, ya morning glory, kwa sababu wewe ni umezaliwa mara ya pili. Umezaliwa, yani hivi ninavyozungumza, umezaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa huku umezaliwa kwa ufahamu wa kweli wa Kristo, kwa neno la Mungu lenye uzima, kwa mbegu isiyoharibika. Umezaliwa huku. Na jinsi ulivyozaliwa usijihoji umezaliwaje. Basi na mtoto nyumbani aanze kujihoji, babu ulinizaaje? We kaa nyumbani kama ulivyozaliwa nyumbani, ukaambiwa ulivyoambiwa ni mtoto wa hapa, ukaenjoy. Na tena ukuambiwa, ulikuwa tu unafahamu huo. Unajua huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni kaka, huyu ni dada. Unajua hivyo. Ndivyo ulivyozaliwa katika roho. Unajua baba Kristo ni kaka, hawa ni ndugu. Unajua hivyo. Ni ndugu kabisa. Ukinitazama mimi unaona huyu ni ndugu yangu, tuko naye mbinguni. Hivyo unajua hivyo. Wala hukukaa darasani kufundishwa kwamba huyu ni baba ana rangi hii, huyu ni mama ana rangi hii, huyu ni, haukuenda darasani kufundishwa. Ulikuwa unajua. Ulikuwa unajua. Unaweza tu kufundishwa vimaneno tu kutamka, ila wakati unajua huyu ni baba, huyu ni mama. Unajua kabisa. Kwa sababu ya uzoefu wa kuona. Ulikuwa ukiamka unamwona mama, ukiamka unamwona baba, ukiamka unamwona kaka, ukiamka unamwona yani jicho lako na sasa hivi zoea kukaa kwenye mafundisho ya neema, zoea kukaa kwenye mafundisho ya Kristo, zoea kukaa kwenye mafundisho kabisa ya Kristo. Hamna ambaye atakwambia kwamba huyu ndo baba, hakuna. Eti mafundisho ya amri, unamwambia mtoto wa Mungu kwamba usiabudu miungu mingine. Huo ni ujinga. Yani mwana unamwambia, yani nakuja kwako unamwambia usiwe na baba mwingine ila huyo tu baba yako. Yani utakuwa ni mwenda wazimu. Utakuwa ni mwenda wazimu. Utakuwa ni mwenda wazimu. Kwa nini uwahojeji wale? Kwa hebu imagine uje kwangu niambie Samueli usiwe na baba mwingine. Baba yako ni Shiwa tu, sawa? Nitakushangaa. Kwanza nitakuonea, yani huyu ana maana gani? Nitakuwa na questions. Kwa nini kanisa tulilala usingizi huo? Na bahati mbaya tuliletewa na watu huo usingizi haukuwepo. Tuliletewa tu na watu. Tulikuwa wazuri tu, watu wastaarabu, wenye upendo kabisa. Ila tulipoletewa dini tukawa wachoyo. Huyu amelewa, hastahili nyumbani mwangu. Siwezi kula naye kwenye chombo kimoja. Huyu amekunywa. Ushenzi uli. Yeah, wewe ni baraka sana. Wewe ni baraka sana. This is good morning. Morning glory. Yeah, niseme asante, wewe ni baraka sana. Nikuache tu na wimbo mtamboni, kuweke wimbo wa neema, enjoy, burudike na asubuhi ya baraka kabisa. Wow. Shalom.
Kwa macho ya nyama ninaona vita, ila rohoni ni ushindi. Anapigana nao wanaopigana nami, katika yeye ninashinda. Unajisumbua unifanyia visa, mala maneno mara chuki, Jua Bwana nateta nawe, unepambana na maisha yangu. Nina amani tele katika yeye anitie nguvu zake milele. Tena ananijali, kanikubali, najivunia, kanifanya hodari. Ukinifokea na nibembeleza, ukinikataa kasha nikubali, na ukisema wanini, alishanipenda jinsi nilivyo. Shukrani zangu kwako, unanipenda hivi nilivyo. Shukrani zangu kwako, unanipenda hivi nilivyo. Basi waonyeshe ahe, anibebe nibembeleze, kiganjani uniweke ahe, na mtoto nikumbate, ayoyoyoyoyo. Nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuona njaa, hakuna jambo jipya chini ya jua. Katika hali zote ananifaa. I say no stress, no more fear, ananiongoza pasipo njia. Upendo wake sio bandia, hauambatani na majuto pia. Amenzunguka zunguka kwa nguvu zake, nalindwa na yeye. Amenzunguka zunguka kwa pendo lake, napendwa na yeye. Ukinifokea na nibembeleza, ukinikataa kasha nikubali, na ukisema wanini, alishanipenda jinsi nilivyo. Shukrani zangu kwako, unanipenda hivi nilivyo. Alishanipenda jinsi nilivyo. Shukrani zangu kwako, unanipenda hivi nilivyo. Shukrani zangu kwako, unanipenda hivi nilivyo. Basi waonyeshe ahe, anibebe nibembeleze, kiganjani uniweke ahe, na mtoto nikumbate, ayoyoyoyoyo. Unanipenda hivi nilivyo, shukrani zangu kwako, unanipenda hivi nilivyo. Alinifia Kalvari mwenzenu, akasema yamekwisha mwanangu. Alinifia Kalvari mwenzenu, akasema yamekwisha mwanangu. Nina amani tele katika